Tuweze kuelewa? Ninawauliza watu ambao mko haya matano, ni nani atatufundisha tuweze kuelewa kama hatuwezi kusoma barua ya Mungu ambayo ni Biblia na tuweze kuifuata? Wacha niseme kitu ambacho si kizuri. Wilson hangekuwa amekufa leo. Wacha niwaambie ukweli. Tumeumbwa kwa sura ya nani?
Ya Mungu, wa Mungu,
Kwa mfano wa nani? Tabia yetu yafaa kufanana na Mungu. Our reasoning yafaa kufanana na Mungu. Jinsi tunavyofanya vitu twafaa kufanana na nani?
ya Mungu.
Nani alituroga? Somaji, soma Ufunuo 12 fungu la 7.
Ufunuo 12,
Fungu la 7.
Ufunuo 12 fungu la 17,
Na watu wa Mungu nawaomba kwamba muamini yale Biblia inasema, si muhubiri.
fungu la 7, 7.
Ehe, soma msomaji.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mbinguni mahali Mungu anakaa na malaika zake, vita vikatokea.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yesu na malaika zake wanapigana na nani?
Joka.
Na joka. Ehe.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake
Angalie, joka akaanza kupigana na Mikaeli na malaika zake. Wanapigana wapi?
mbinguni.
Wanapigana wapi?
Mbinguni.
Mnanisikia? Lakini joka anapigana na Mikaeli na vita vinafanyika wapi?
Naam, mbinguni.
Endelea.
Nao hawakushinda.
Sikia. Hawakufanya nini?
Hawakushinda.
Kama shetani anaweza kuanzisha vita na Mungu mbinguni. Halo?
Naam.
Unajua wale ambao ni wazazi wanaume mko hapa, uko na boma lako nzuri, si ndio? Na mtoto wako anapanga na ndugu zake wanaanza kupigana na wewe. Utaruhusu mtoto kwa boma?
Hapana.
Utaruhusu? Hauwezi. Ama wewe ni mama mwanamke ambaye umezaa watoto, mtoto wako msichana ana take over mamlaka katika boma, anakuambia mama, wewe enda mtoni, enda uoshe vyombo, osha nguo za watoto. Na ni mtoto wako. Wamama ambao mko hamjambo, hata wacha sasa kuosha, anakuambia hii bedroom usikanyage, na anaweka kufuli. Shetani anaanzisha vita wapi? Mbinguni, mahali Mungu yuko, mahali Mungu aliye Mungu. Unajua Mungu ndiye aliumba. Hebu teremka tupate haya maneno.
Mstari wa 9.
Unasema nini?
Yule joka akatupwa.
Ehe. Sasa alipopigana, unajua ni kiumbe kinapigana na muumbaji. Biblia inasema hakupata nini?
Nafasi.
Hakupata nafasi. You cannot fight. Huwezi kupigana na baba yako, huwezi kupigana na mama yako, si ndio?
Ndio.
Haiwezekani, haiwezekani. Hata kama wewe ni mzazi mjinga, mtoto wako anakuambia, hata kama wewe ni mama ambaye huelewi maneno, kweli mtoto wako anaweza kutake over boma ikuwe ni yake? Inawezekana? Haiwezekani. Shetani alipoanza vita hivyo, msomaji, Biblia inasema hakuweza kushinda. Teremka msomaji.
Yule joka akatupwa.
Yule joka akatupwa. Watu wa Mungu mnasikia?
Yule
Unajua ukitupa kitu kinatoka mikononi, yaani kinatoka mahali ambapo pameinuka na kinaanguka, yaani akatupwa. Akafanya namna gani?
akatupwa.
Inamaanisha shetani ambaye ni Ibilisi alipokuwa mbinguni ni mmoja wa viumbe kule juu, akatupwa. Akatupwa wapi, msomaji?
Nyoka wa zamani aitwaye
Nyoka wa zamani aitwaye nani? Na tena nani?
Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
Na shetani anayeudanganya nini?
ulimwengu wote.
Hata hapa, hii ni kijiji gani? Shirali. Angalia vile amedanganya watu wa Shirali. Shetani. Msifikiri shetani hayuko hapa. Mimi jana mtoto wangu namba second born alikuwa moto ukawa juu, na mama mmoja jirani akakuja akashika hapa. Hapa ilikuwa moto sana. Na akaambia mama yangu, huyu wamempika ile ya kukata. Ile ya kufanya namna gani?
Ya kukata.
Ya kukata.
Akaambia mama, aambie kijana tumpeleke mtoto waende watoe mifupa. Mimi nikaambia mama kwamba wacha nikwambie, huyu mtoto ni wa Mungu. Huyu mtoto ni wa nani?
Wa Mungu.
Mimi napeleka hospitali. Kapeleka hospitali, wakapata ako na malaria nyingi sana. Malaria ikiwa ndani ya mwili inakunywa damu. Malaria ikiwa ndani ya mwili temperature inaenda juu. Watu wa Mungu, mnanielewa? Tusikae watu wapumbavu kwa hii dunia. Hata kama hujaenda shule. Wazungu walioleta neno la Mungu huku wengi walikufa. Dr. Livingstone alikufia hapa Mumias, na kilichomuua ilikuwa ni malaria. Shetani ametupwa duniani hapa, na kazi yake ni kufanya namna gani?
Kudanganya ulimwengu.
Ni kudanganya ulimwengu. Na unajua amekuja na malaika. Nani amewahi kuona malaika? Umewahi kuona malaika? Na mnaamini kwamba ametupwa duniani? Hata hiyo hamuamini. Toka hapa tena kesho uende huko. The devil yuko hapa duniani na ako na malaika wake wako.
Wengi.
Na wacha niwaambie, shetani alipotupwa kutoka mbinguni hakunyang'anywa mamlaka. The devil is an angel, but an angel ambaye ameasi, na ako na malaika zake na wana uwezo, wanafanya vitu, anaweza kufanya vitu hata wewe ambaye unaamini Biblia uanze kudoubt the Bible. Nawaambia ukweli. Fungu la 12, shetani alipotupwa kutoka mbinguni, sikia nini ilifanyika mbinguni.
Kwa hiyo shangilieni
Kwa hiyo watu wa mbinguni wakashangilia, malaika wakashangilia. Kwa sababu gani?
enyi mbingu,
Enyi mbingu shangilieni,
nanyi mkaao humo.
na wale ambao wanakaa kule mbinguni.
Ole wa nchi na bahari,
Sasa shida ndio hiyo sasa. Ole wa nchi na nini?
na bahari
Ole wanadamu wanaokaa wapi?
duniani, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu,
Kwa sababu gani? Ehe. Shetani ameshuka wapi?
kwetu, mwenye ghadhabu nyingi,
Yuko hapa, mwenye tabia mbaya sana, anajua.
akijua kuwa ana wakati mchache tu.
Watu wa Mungu, acha niwaambie, kama mnaishi katika hii nchi yetu ya Kenya, mnasikiliza redio, mko na simu, mnasoma magazeti, Kenya ni safi, ulimwengu ni safi. Kama hujui, nataka kukuonya kwamba wewe ni kama ndege yule mchanga ako kwa kiota. Mtu anakuja kukashika na kanapanua mdomo, kanafikiria amekaletea chakula. Hii dunia imeharibika kwa sababu shetani ameiteka nyara, amevamia kila mtu. Ayubu 14 fungu la kwanza, Biblia inasema kitu pale.
Kitabu cha Ayubu,
14 fungu la kwanza
Biblia inasema hivi:
inasema gani?
mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
Mwanadamu mume au mke ambaye alizaliwa,
siku zake za kuishi si nyingi.
siku za kuishi katika hii dunia ni nyingi.
Hapana,
Na wauliza ni nyingi,
hapana.
ziko namna gani msomaji?
Naye hujaa taabu,
Ni chache, lakini imejaa nini?
taabu.
Magonjwa iko ndani, kifo kiko ndani. Unaposoma Mwanzo 15, Mwanzo 2:15, Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka shamba la Edeni, akamwambia kaa hapa ulime ufurahie. Lakini fungu la 17 Mungu akamwambia kitu, akasema nini?
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanye nini?
usile.
Watu wa Mungu, mnasikia hiyo maagizo? Nani anasema?
Mungu, Mungu
Nani anasema? Ni Mungu anaagiza mwanadamu. Kwa sababu gani? Amejua shetani ametupwa kutoka wapi?
mbinguni.
Yuko wapi?
Duniani zake.
Ana malaika zake. The devil is here with us. Uwe umesoma hujasoma, uwe tajiri maskini, the devil is with us. Lakini 3 fungu la 4, shetani akasema maneno gani?
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
Akasema hakika hamtafanya namna gani?
hamtakufa.
Vile tumesoma katika Ufunuo, nyoka katika Biblia ni nani?
Shetani Ibilisi,
Ni shetani na nini?
Ibilisi,
Aliposhuka kutoka mbinguni akajifanya kuwa nyoka. Na unajua kabla ya dhambi wanyama waliongea na wanadamu, waliongea, there was no sin. Sasa nyoka anapomwambia Mungu amesema nini? Ati mtakufa. Mungu amedanganya. Hakika hamtafanya namna gani?
hamtakufa,
Lakini Mungu alisema namna gani? Hakika.
mtakufa.
Warumi 5:12, nini kikatokea?
Warumi 5:12.
Ehe.
Biblia inasema,
Inasemaje?
neno la Mungu lisilo na shaka. Nasema hivi,
Ehe.
ambaye kwa yeye
Warumi 5:12.
12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja
Ehe. Sasa kutokana na huyu mtu mmoja
dhambi iliingia ulimwenguni,
dhambi ikaingia wapi, watu wa Mungu?
ulimwenguni, ulimwenguni,
Dhambi ikaingia wapi? Shetani alipotupwa kutoka mbinguni akaja duniani, nini iliingia?
dhambi,
Na wauliza nini iliingia?
dhambi, na kwa dhambi hiyo
Alafu msomaji, na kwa sababu hiyo dhambi imeingia ulimwenguni, kifo pia kikaingia.
mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Na mauti ilipoingia, watu wote mauti ikafika. Ehe. Sisi wote tukawa tumetenda dhambi. So kila mtu ni candidate wa kifo, kwa sababu tumetoka katika tumbo la Adamu. Uwe umesoma, uwe tajiri, uwe uko na pesa, kifo kiliingia ambacho kilisawazishwa na dhambi. Kwa hivyo sisi watu wa Mungu, hata ukule vizuri, ndugu yangu amesema maneno hapa mazuri, jinsi ya kukaa kwa familia nini nini nini, ehe, nini nini, atumpende mke wa ndugu yako. Ndugu yangu, wacha hiyo maneno. Utampenda, utamsaidia, na ataambia mzee, hata wewe uletingi chakula hapa kama si ndugu yako. Sasa watu wa Mungu, dhambi imeingia, na kwa sababu imeingia, 6:23 inasema, Warumi 6:23 inasema nini? Sikia.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini?
ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Ehe. Watu wa Mungu, mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti
Kwa hivyo sisi wote tuko na dhambi ndani mwetu. We cannot run away from death. Lakini Yohana 3:16 Yesu akasema hapana, mwanadamu ambaye nimemuumba kwa sura na mfano
wangu.
hawezi kuangamia kwa dhambi. Akafanya nini?
Kwa maana jinsi hii
Kwa sababu hiyo
Mungu aliupenda ulimwengu
Yesu akaupenda nini?
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. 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 Sasa ndugu yangu, Yesu akaja akawa suluhisho, kwa sababu dhambi imeingia, kifo kiko, taabu zimejaa dunia. Mungu akasema, mwanangu, wacha niwaambie kastori kidogo. Unajua ile siku mwanadamu alianguka kwa dhambi, Mungu aliitisha mkutano, akaita malaika wakaketi, wakasema the man we created in our own image, kwa sura yetu, ameanguka. Unajua malaika walikaa wakaanza kushangaa, wakasema, let me tell you, watu wa Mungu, mnajua malaika hawana akili kama yetu. The angels huwa wanafanya kazi under the power and control of the heavenly power, lakini sisi tuko independent. That's why udongo na pumzi ya Mungu, mtu unakuwa nafsi hai. Mnajua maana ya kuwa nafsi hai? Kila mtu ako na akili yake. Hao watu vile wamekaa namna hii, kuna mathematicians hapa, kuna engineers hapa, kuna geographers, yani kuna watu, kuna wakulima hapa, na kuna wengine hapa ni wajinga tu kabisa, yani ni bure kabisa.
Hata amekuja hapa matanga, akishakula chakula amesahau kwamba mzee hajakula. Mjinga wa mwisho. Yaani najaribu kusema kwamba tumeumbwa sisi na malaika, sisi ni juu kuliko malaika. Nawaambia ukweli. Ukitaka kujua enda Nairobi. Wale ambao wametoka Nairobi na wametoka Mombasa. Nataka muangalie hii. Mnajua how many tons meli is? Mnajua meli? How many tons is it? So many tons. Lakini ni chuma, lakini ina float kwa maji. Na wewe wakikuweka kwa maji unaanza kuzama. Hauwezi kujiuliza ni akili gani hii ambayo umetumia, chuma inatembea kwa nini? Kwa maji. Akili ya mwanadamu. Mwanadamu ako na akili nyingi sana. Let me tell you. Ukiona wazee hawa ambao nywele imeanza kuwa nyeupe, wazee hamjambo.
Hatujambo.
Ukiona nywele imeanza kuwa nyeupe, wewe hujatumia akili yako, so inaanza kuwa maji na inatoka, haina mbolea sasa. Ni mzaa na akili na atumie ya akili. Naanza kunywa pombe na kutembea tembea tu. Yesu akateremka duniani akasema yeyote aaminie asifanye namna gani?
Asipotee.
Lakini hapa watu hawaamini Yesu, hawaamini. Mtu amekuja hapa, ako na ng'ombe nyingi kwa boma, ako na wanawake 20, anafikiria ako na akili. Anafikiria kuwa wanawake wengi ni kuwa na nini? Ukienda wanawake wanalala njaa, hata mahitaji ya mwanamke kwa boma hapati. Anafikiria ako na akili. Watu wa Mungu, Yesu anataka mwanadamu ambaye anaweza kugundua shida ambayo tumo nayo duniani. Huyu ndugu yetu nimesikia mkisema hakuoa. Ni kweli? Hakuoa. Ndugu yake ndiye amesema. And I want to quote him. Mwanzo 2:22, 23. Sikia vile Mungu anasema, na nataka muangalie matokeo ya dhambi. Soma.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Adamu akasema, huyo ni mfupa mifupa yangu. Ehe. Ehe. Ataitwa mwanamke. Kwa maana gani? Ametwaliwa katika nani?
Mwanaume.
Angalia upumbavu ambao unawapata wanadamu. Hata mwingine anasema mwanamume hafai kuoa. Upumbavu wa hali ya juu sana. Wewe mwanamke ukishafika umri oleka. And that's why uliumbwa mwanamke. Wewe unafikiri hii ni ya kazi gani? Ni ya kunyonyesha? Watu wa Mungu, watu wa Mungu, tuwe na ufahamu wa neno la Mungu. Kuwa na ufahamu wa neno la Mungu. Kama kuna shule ambayo unafaa kuenda na kukaa na kusoma na kusikiliza, ni neno la Mungu. Yohana 17 fungu la 3. Mtumishi wa Mungu Yohana mtoto wa Zebedayo ambaye alikaa na Yesu akamsikiliza Yesu. Sikia vile anasema.
17 fungu la 3.
Anasema nini?
Na uzima wa milele ndio huu,
Sasa sikia, uzima wa milele ndio huu. Sikia watu wa Mungu, sikia, ngoja kwanza. Wangapi wako tayari kupata uzima wa milele? Unaona hata watu hawana habari. Hawaelewi. Wangapi ambao wako tayari kupata uzima wa milele? Na sikia, usiseme wote. Usiseme wote. Unajua Yesu akisema anakuja saa hii, kuna yule atasema Bwana, nimeleta mrembo hata hajaingia kwa nyumba. Sikia, uzima wa milele si kwamba Yesu akirudi ndio tutaupata. Unapata uzima wa milele ukiwa ungali duniani.
Unatembea katika hii dunia, unaishi mtu ambaye unatii amri 10 za nani?
Za Mungu,
Za Mungu. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila nani?
ila mimi.
Yaani ukiwa mgonjwa muamini Yesu, usiende watoe mifupa. Hivi ndivyo Biblia inasema. Usijifanyie sanamu ya kitu chochote ya kuchonga. Unasema mke wangu ndiye Mungu wangu, fimbo yangu ndiye Mungu wangu, sijui hii ndiye Mungu wangu. Mungu hataki. Mungu anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Uikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya nini?
Kazi zako
Utende mambo yako gani?
yote,
Wewe wala mwana wako wala mtumwa wako wala mgeni, hata ng'ombe zako. Kuna mtu anaamuka asubuhi, anaenda kwa shamba na lima, alafu anakuja naoga, anaenda kanisani.
hata punda.
Upumbavu hiyo bwana. Kwa sababu uelewi mambo ya Mungu. Unajua mambo ya Mungu si Mungu asemi hii akimaanisha hii. Mnanipata? Yes. Nimewambia God is all knowing. Ni Mungu ambaye akisema hivi ni hivyo. Usifanye kazi yoyote. Siku ya nini?
Ya saba.
Imesema siku za Sabato.
Hapana.
Mungu ana siku ngapi?
Moja.
Na ni siku ya gani?
Ya saba.
Na siku ya saba ni siku gani?
Sabato.
Ni Jumamosi. Haya, unajua mtasema ninahubiri kwa sababu mimi ni MSDA. Ni kwa sababu hujui. That is it. That is the truth. Mchungaji, am I saying the truth? Unajua hii ndio shida ya mwanadamu. Mungu ameweka barua yake ndio hii. Barua yake ndio gani? Ndio hii. Lakini wewe kwa sababu shetani ametujaza akili, akili ambayo ni ya kupotosha mambo ya Mungu, unaamini vile unafikiria. That is the truth. Waheshimu baba yako na nani?
Mama yako.
Siku zako zipate kuwa gani?
Nyingi.
Watoto ambao hawatii wazazi. Wazazi wanalia, kwa nini nilizaa huyu? Si ni kweli? Kama hujui, siku inakuja. Mtoto wako atakwambia maneno utashangaa. Utashtuka. Kuna wanaume wako hapa, wamama wako hapa, ni wezi wa ajabu. Mwizi, unajua mwizi? Na anaenda kanisani, amevaa tai kama hii yangu, lakini ni mwizi. Mungu anasema usifanye namna gani?
Usiibe.
Usiibe. Mungu anasema usizini. Kuna wanaume wako hapa ni Wakristo wazuri, lakini hajaridhika na mke wake. Hajaridhika. Wamama hapa wamevumilia tu kwa sababu bei ilianguka. Unajua ikianguka bei kwisha, utaenda wapi? Wanaume, tunza mke wako. Kama unataka atembee namna hii, mnunulie viatu atembee namna hii, kwa sababu wewe unapenda kuona watu aina hiyo. Wacha kusumbua wengine. Mungu anakataza, si ni kweli? Mungu anakataza. Hey. Hata Solomoni akasema kunywa maji ya kijito chako pekee yako.
Yako.
Mungu amesema. Hiyo ni tabia ambayo Mungu anataka wanadamu wakuwe nayo, na unapokuwa nayo, hii ni tabia inayotokana na watu ambao wanamwamini Yesu. Watu ambao wanamwamini Yesu, that is their character. Lakini wewe ni mchungaji, lakini wamama wa wengine, nikawa na rafiki yangu, unajua hamjambo wana Mungu, unajua ukiimba na unazunguka namna hivi, mnaniona? What will happen? Kizunguzungu itakushika, unaanguka chini. Basi mchungaji anatoka kule anakugusagusa na anakuambia nikigusa namna hii ujue Roho Mungu ndiye anakushika. Neno la Mungu hili Mungu anajua. Mungu anasema usitamani. Tengeneza mke wako akae vile unataka. Tengeneza mzee wako akae vile unataka. Hey, unda chako. Kwa sababu Mungu amekupatia akili, si ndio? Hawa ndio watu ambao wanaamini Kristo. Hey, wanaamini Kristo. Oh.
Kwa bahati mbaya umekufa. Kwa bahati mbaya umefanya namna gani? Biblia inasema Mhubiri 9:5 inasemaje msomaji?
Mhubiri 9:5.
Ehe.
Biblia inasema
Inasemaje?
kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watafanya namna gani?
Watakufa.
Ndugu zangu, kabla hujafa, tengeneza maisha yako na Yesu. Tengeneza. Kuwa mwaminifu, ngoja mtumishi. Kuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Kuwa mtu ambaye hata mbwa anaweza kushukuru. Unajua kuna watu hata akifika kwa boma paka zinajificha na mbwa zinajificha. Na wewe ni mchungaji, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mama kanisa. Ukifika kwa boma, mtu ambaye yuko hai anajua atafanya namna gani?
Atakufa.
Atakufa. Hata nimefuatilia katika mazungumzo, ndugu yetu Wilson aliambia sijui dada yake kama in-law wake, akasema sisikii vizuri, si ndio? Watu wa Mungu, kuna wakati unaweza ukaugua mpaka ukafika mahali ukaona kweli ninaenda, si ni kweli? Hey. Mtu ambaye uko hai unajua unaweza kufa, lakini mtu ambaye amekufa, soma mtumishi.
Lakini wafu hawajui neno lolote,
Huyo sasa Wilson hajui neno lolote, mambo yake imefungwa,
wala hawana ijara tena,
hata hajui kama tunahubiri hapa.
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Lakini mngeuliza Wilson angewaambia. Ukitaka kujua uliza mjane, si wajane wako hapa, muulize shida ya kuishi bila mwanaume. Mwanamume au man hakuumbwa aishi peke yake. Mnanipata vizuri? Hakuumbwa aishi peke yake, lakini kwa sababu shida ya na taabu ambayo iko duniani imefanya ndugu yetu ameishi kwa hii dunia, amepitia mengi, ameumia sana. Lakini Biblia inasema kwamba heri wale wanaokufa wakiwa wanamfahamu nani?
Bwana.
Ehe, soma.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao,
Naam, anasema nini tena? Endelea. Ehe. Matendo yao yafuatana na nani?
Na wao.
Jinsi vile Wilson aliishi, rekodi yake imefungwa. Imefanya namna gani?
Imefungwa.
Yohana 5 fungu la 25 inasema nini?
Yohana 5
25, 26 mpaka 30.
1 2 1 2 mic. Familia waje. Muziki tafadhali punguza kiasi tu.
Bwana salama baba.
Ukimngojea kwa kesho atamngoja yeye.